Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo nimekuambia, tuko katika maonyesho ya 7 ya wiki ya elimu ya juu ambayo kikawaida hufanyika kila mwaka hapa visiwani Zanzibar. Informative TV katika maonyesho haya imetembelea banda la chuo cha kodi. Hichi ni chuo ambacho kiko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Hapa niko na afisa habari wa chuo hiki. Moja kwa moja tungependa kufahamu majina yake, lakini pia atufahamishe ushiriki wa chuo hiki na anayaonaje maonyesho haya, lakini faida ambayo wanafunzi wataweza kuipata, wazazi wataweza kuipata, walezi wataipata baada ya kutembelea katika banda hili. Karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Oliver Njunwa, ni afisa mkuu uhusiano wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kituo cha Chuo cha Kodi. Umezungumza vema. Chuo cha Kodi kiko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na jukumu lake kubwa ni kutoa mafunzo kwa watumishi wa TRA, lakini pamoja na wadau wengine wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na hao ndo wanatufanya tuwe katika haya maonyesho ya wiki ya elimu ya saba hapa Zanzibar. Chuo chetu kinatoa programu ambazo zinahusiana na taaluma ya forodha na kodi. Tuna program ngazi ya certificate ambayo tunaita Customs and Tax Management. Hii ni kozi ya mwaka mmoja kwa wale ambao wamemaliza kidato cha nne na sifa yake awe amefaulu hesabu na Kiingereza pamoja na masomo mengine mawili. Tuna kozi nyingine ni Diploma in Customs and Tax Management kwa wale wenye certificate ya tax au certificate nyingine inayohusiana na masuala ya biashara au sayansi. Vile vile kwa wale waliomaliza kidato cha sita ambao wana pass moja wanaweza wakasoma diploma kama kweli wana nia. Hawezi wakaenda degree, lakini wanaweza wakachukua ordinary diploma in tax, in customs and tax management. Program nyingine ambayo ndio tunaiuza hasa hasa ukizingatia kwamba wanafunzi wamemaliza kidato cha sita ni Bachelor Degree in Customs and Tax Management. Hiyo ndo program ambayo sana sana inauliziwa hapa katika maonyesho haya ya saba, ukizingatia kwamba wanafunzi wengi wamemaliza kidato cha sita na tayari wamepata matokeo. Kwa hiyo wenye sifa tunatoa huduma pia ya udahili hapa hapa, kama wana sifa tunaweza tukawadahili. Kozi nyingine tulionayo ni Postgraduate Diploma in Taxation. Hii program ni kwa wale ambao tayari wana degree, na hii ni sana sana ina full time na part time.
Okay.
Kwa wale ambao wako kazini wanaweza wakasoma masomo ya jioni. Tunashukuru kuwa kushiriki haya maonyesho, tumekuwa tukishiriki. Tunashukuru hadi mwaka huu tumeshiriki maonyesho haya ni ya saba, na tunawakaribisha wakazi wa hapa Zanzibar na wale wanaotoka Dar es Salaam, sio mbali kutoka Dar es Salaam kuja hapa kutembelea banda letu hapa. Kwanza kujua kozi ambazo tunatoa kama tulivyozitaja, kujua sifa za kujiunga. Na wengine wanauliza nikimaliza hapa nafasi ya ajira ni ipi? Tunawaelimisha. Kuna uwanja mkubwa kabisa wa kuweza kuajiliwa ukishamaliza chuo cha kodi.
Okay.
Kwa sasa hivi dirisha liko wazi, tunafanya udahili, na kwa hili nitamwachia afisa udahili yuko hapa, yeye ataweza kulizungumzia. Labda nizungumzie jumla maonyesho. Maonyesho yameenda vizuri, tunashukuru, mwitikio ni mzuri. Wanafunzi wanakuja hapa, wanauliza chuo kilipo, kozi zinazotolewa na huduma nyingine zinazopatikana, na tunawashauri kama hana sifa ya kujiunga hapa, anaweza tunamshauri anaenda katika chuo kingine.
Okay.
Tuko vyuo vingi hapa na vile vile tuna network na vyuo vingine.
Okay. Kabla ya kumkaribisha afisa udahili, tunajua kwamba chuo hiki kiko Dar es Salaam. Je, kwa upande wa hapa Zanzibar, chuo hiki kinapatikana?
Kwa sasa hivi hatuna tawi hapa Zanzibar, na sio Zanzibar tu, hatuna tawi lolote. Ipo campus moja tu iko pale Mikocheni, Dar es Salaam, lakini tunafanya utaratibu, tutakuwa na elimu masafa online, masomo ya online, ili hata wale walioko mbali sio lazima waje kuja hapa kwenda chuoni. Tunatumia fursa ya Maendeleo ya teknolojia ili wale walioko mbali wasije physically pale, lakini waweze kusoma kwa mtandao. Kwa hiyo wakati ukifika, basi utatangaza kwamba iko open kwa wanafunzi walioko mbali ili waweze kuja pale chuoni.
Asante. Kwa hiyo ni fursa ya kusoma online popote pale ulipo.
Popote pale ulipo, hutakiwi kuja hapa pale chuo, kila kitu unakipata kwenye mtandao.
Asante sana. Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo umemsikia afisa uhusiano mkuu wa chuo cha kodi, chuo ambacho kiko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Na sasa moja kwa moja tumsikilize afisa udahili. Tayari dirisha la masomo limeshafunguliwa kwa mwaka 2026 2027, tayari dirisha liko wazi kabisa. Je, yeye ana lipi la kuambia wakazi wa Zanzibar ili kuja na kujiunga katika chuo hiki? Tumsikilize.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Thomas Sidafa. Mimi ni Deputy Head Admission and Registration wa Chuo cha Kodi. Nasimamia masuala yote ya admission za wanafunzi pale chuoni. Ndio.
Hebu tuambie, udahili uko wazi, tayari udahili umeshafunguliwa, una lipi la kuambia wakazi wa Zanzibar? Vitu gani ambazo wanapaswa kuzingatia ili waweze kumeet katika kujiunga na chuo hiki?
Na asante sana ndugu mtangazaji. Napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana kwa ajili ya kufanya application. Application zetu sisi ni rahisi sana. Tunafanya application kupitia online. Wanaweza akatembelea tovuti yetu ita.ac.tz, ataenda mpaka kwenye linki ya online application portal, ataenda kufanya application. Na application zetu hakuna attachment yoyote unaweka, ni kuweka tu namba ya form 4, namba ya form 6, matokeo yanavuta. Unatumia dakika 5 tu unakuwa umemaliza kufanya application yako kwa muda mfupi sana. Kwa watu wa bachelor niwakaribishe waingie wapate kufanya application zao, tunawakaribisha. Lakini pia kwa watu wa Zanzibar, labda mtu angependa kusoma kozi ya muda mfupi, short course, tuna short course moja ambayo ipo very marketable ya East Africa Clearing Freight Forwarding, kwa kifupi CFFPC. Hii tunaitoa sisi Chuo cha Kodi, lakini pia tuna MOU na watu wa ZFB ambao wao wanapatikana pale Muzamil Center pale. Kwa mtu anaweza akachagua aka-apply hata hiyo akasomea kwa huku huku Zanzibar, wala asiwe na kazi yote ya kuja Dar es Salaam.
Okay.
Yes, ni hayo.
Asante. Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo umeweza kusikia, cha kukusihi tu ni kwamba tembelea katika banda hili ili uweze kupata kujiunga katika chuo hiki. Tayari udahili umeshafunguliwa, dirisha la udahili liko wazi. Unachopaswa ni kuja ukiwa tayari, uko tayari kupata kudahiliwa. Udahili unatolewa hapa hapa katika banda ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao watajiunga na chuo hiki. Mimi nikwambie, tembelea hapa, bado fursa unayo. Wako hapa mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 7. Mwisho wa maonesho haya, basi safari itaendelea. Umeweza kusikia hapa namna gani unaweza ukawapata, lakini fursa ambayo wamekuletea wewe Mtanzania ambaye unahitaji kuweza kujiunga na chuo hiki cha kodi, basi elimu inakuja. Utaweza kujiunga na chuo hiki na ukasoma popote pale. Hii ni nzuri kwa kila Mtanzania na kukufanya wewe uweze kutimiza ndoto zako. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, tuwe pamoja katika kuangalia taarifa mbalimbali kutoka Informative TV, elimu, afya na mazingira.
Informative TV, we believe in knowledge.